Na lina kichwa kinachosema usidanganyike wanakuharibu. Hebu mwambie mwenzako usidanganyike wanakuharibu. Sasa kina mama wangapi hapa kati yetu wamewahi kuzaa na kunyonyesha watoto wao? Nyosha mkono. Kina mama, ehe. Hebu sasa we mama pale, hebu njoo nikuulize swali jepesi tu. Sio gumu, jepesi. Ehe. Swali langu ni moja. Yule mtoto ulipomzaa ulimfundisha kunyonya?
Hapana.
Ehe, ilikuwaje?
Alianza mwenyewe.
Alianza mwenyewe. Alijuaje na wakati ndo amezaliwa siku hiyo?
Yesu alimfundisha tumboni.
Maana yake alizaliwa anajua, si ndio eh? Basi nenda ukakae. Nilitaka nipate jibu kutoka kwa wenye uzoefu huo, kwa sababu mimi sijawahi kunyonyesha. Sasa tabia za asili. Tabia za asili ni vitu ambavyo mwanadamu anazaliwa navyo, na vingi vipo kwa ajili ya kusaidia kuendeleza uhai. Sasa mtoto anapozaliwa huwa anakuwa na mwitikio wa asili asiyofundishwa na mtu yeyote. Kitaalamu hizi tunaziita primitive reflex. Ziko nyingi, lakini nataka nizungumzie mbili. Ya kwanza tunaita rooting reflex, ya pili tunaita sucking reflex. Rooting reflex ni ile hali ya mtoto kuelekeza vitu vyote mdomoni. Yaani kila unachomwekea mtoto kwenye shavu lake atakigeuza akipeleke wapi? Si tuna uzoefu na hiyo kitu eh? Ya pili ni sucking reflex. Ukimwekea mtoto hata kidole chako ndani ya mdomo wake ataanza kukinyonya automatically. Si tuko pamoja jamani? Sasa huu mwitikio wa asili unategemea ubongo kama sehemu inayodhibiti, lakini unategemea mdomo kama sehemu inayotenda. Sasa baadhi ya watoto huwa wanazaliwa na changamoto zinazoathiri mwitikio huu. Zinaweza zikaathiri ubongo au zikaathiri mdomo, na hivyo kuathiri uwezo wa mtoto kunyonya inavyotakiwa. Watoto kama hawa huwa wanaendeleza maisha kupitia msaada wa kitaalamu, maana wakiachwa wanaweza kufa bila, wanaweza wakafa kwa njaa. Kwa mfano, watoto wanaozaliwa na ubongo uliopooza wanapata shida kunyonya, au watoto wanaozaliwa wakiwa njiti, misuli yao ya midomo huwa haijakomaa kiasi cha kuhimili ile pressure ya ziwa la mama. Kwa hiyo huwa tunawawekea mrija tunauita NGT tube. Ule mrija ndio unaowalisha, kwa hiyo unakuwa unawawekea maziwa kupitia bomba la sindano. Sasa hizi primitive reflex au hii miitikio ya asili ni mizuri, na mtoto anapokuwa hii miitikio huwa inageuka na kuwa tabia yenye manufaa inayoendeleza uhai wa mwanadamu. Hakuna mtoto mmoja anayenyonyeshwa na kina mama wawili. Yupo jamani? Kuna kina mama huwa unazaa mtoto afu kwenye kunyonyesha mnashirikiana na mwingine. Haya, lakini pia hakuna mtoto anayefaidika au kushiba kwa kuangalia mtoto mwingine akinyonyeshwa. Hakuna anayejifunza, hakuna anayefundishwa kula au kunyonya. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni jambo la muhimu kuendeleza uhai, Mungu analiweka ndani yetu. Sasa leo ninagusia jambo la muhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu, hasa vijana. Kuna changamoto kubwa ya uraibu wa pornography na masturbation. Sasa nianze kuiangazia kujamiiana ama ngono kama tabia ya asili. Kujamiiana au ngono ni tabia ya asili kwa viumbe kama ilivyokula chakula. Mambo yote mawili yanafanana kwa sifa zifuatazo. Moja, yana lengo kuu moja la kuendeleza uhai, lakini yamefungamana na raha kama kichocheo kinachojenga tabia ya kupenda kurudiarudia matendo haya. Jambo la tatu, yanategemea ubongo kama control center na viungo vitendaji. Ndiyo maana tunaambiwa tendo linaweza likawa ni kujamiana, lakini viungo vinavyotumika vinaitwa via vya nini? Vya uzazi. Sex is an action, but organs involved are called reproductive organ. Hii inakukumbusha lengo kuu la kitendo. Muktadha wa ndoa pekee ndio una sifa za kubeba matokeo yote ya kitendo cha kujamiana bila kusababisha migogoro na maumivu yasiyo ya lazima kwenye jamii. Watu wanaoitoa ngono nje ya muktadha wake wa ndoa huku wakijitahidi kukwepa matokeo yake kama kupata mtoto na kujificha ili kusudi tu wajifurahishe nafsi zao, kimsingi wanatenda dhambi. Huu ni ubinafsi uliokithiri na ni uovu mbele za Mungu. Ngono nje ya ndoa ni dhambi na hairuhusiwi. Bwana Yesu asifiwe. Usizini. Kwa hiyo lazima huu mstari ni uweke clear kabla sijaenda sehemu inayofuata ya somo. Jambo la muhimu kujua ni kuelewa nafasi ya ubongo katika swala la ngono ama kujamiana. Ukimuuliza mtu kati ya ubongo na via vya uzazi, kipi ni kiungo muhimu katika kujamiana? Watu wanaweza kukimbia na kusema via vya uzazi ndicho kiungo cha muhimu, lakini sikia nikwambie, ubongo ndicho kiungo chenye nguvu zaidi katika kujamiana. It is the most powerful sexual organ. Ubongo ndio unaotoa vichocheo vinavyoleta raha ya kujamiana. Bila ubongo hakuna raha ya tendo, na kukutanisha viungo kutakuwa sawa na kushika mti mkavu. Hakuna matokeo yoyote kama ubongo haujahusika. Sasa kwa mtu asiyejua ngono kabisa au asiye na uzoefu wowote, kiwango kidogo tu cha dopamine kinatosha kumpa uzoefu wa raha anaouhitaji na kufikia ile hali ya kuridhika. Hahitaji kusisimliwa sana au kuwa na ujuzi mkubwa kufurahia tendo la ndoa. Wanasema kidogo chako we mjuaji kwake ni kikubwa sana. Wanasema sexual experience is personalized. Hakuna kipimo kimoja kinachoweza kupima manufaa ya tendo hili kwa watu wote. Sasa udanganyifu unaanzia wapi? Udanganyifu wa pornography unatokana na shauku potofu. Vijana wote tunakubaliana ngono nje ya ndoa ni dhambi na ni uzinzi. Hilo lote tunakubaliana, hakuna anayepinga. Lakini sasa kwa nini kunakuwa na changamoto ya pornography? Swala kubwa ni moja, shauku potofu. Vijana pamoja na kujua kwamba tendo nje ya ndoa ni dhambi, wengi huwa wanasukumwa na curiosity ama shauku. Wanasema kwamba sasa nitaingiaje kwenye ndoa sijui kabisa kufanya ngono, si nitaonekana mshamba? Sasa ukiisha kuwa na swali kama hili la udadisi, kama kijana, shetani huwa anatumia hii fursa vizuri na kupenyeza pornography ama picha chafu kama jibu kwa maswali yao ya udadisi. Tafiti zinasema kwamba zaidi ya 79% ya vijana wanasema kwamba wanatumia picha chafu ama pornography kujifunza jinsi ya kufanya ngono. Na kijana mmoja kati ya wanne wanaamini kwamba pornografia ndicho chanzo muhimu zaidi cha kujifunza jinsi ya kufanya ngono. Hii ni kwa mujibu wa American Archives on Sexual Behavior. Sasa huu uongo mkubwa wa pornografia ni kwamba inawafanya watu inatumia kujiuza kwa neno kwamba inaelimisha kuhusu ngono na ina lengo la kuboresha uzoefu wa ngono, lakini ukweli mkubwa wa kushikilia ni kwamba pornografia inapotosha matarajio ya ngono kwa njia hatarishi kuliko unavyodhani. Pornografia huwa inaonyesha matukio ya ngono yaliyopotoka, yenye fujo na yasiyoweza kufikiwa katika hali ya kawaida. Kwa hiyo hata kama ni kijana au ni mwanandoa, unapooa au unapokuwa na mwenzi wako, huwezi ukaridhika na mwenzi wako wa maisha halisi, kwa sababu tayari ubongo wako umeonyeshwa vitu ambavyo haviwezekani katika hali halisi. Na inasemekana kwamba pornography ni moja ya sababu kubwa ya kuvunjika kwa uaminifu katika mahusiano ya ndoa. Kwa nini? Unapoingia katika kitendo, hauingii peke yako, unaingia tayari ukiwa unalinganisha mwenzi uliye naye na uzoefu uliouona kwenye zile picha chafu. Sasa inaleta nini kwenye ubongo? Pornografia inabadilisha chemistry ya ubongo kwa kutoa kiwango kikubwa cha dopamine. Na hili linasababisha usugu kwenye ubongo sawa na madawa ya kulevya. Kwa sababu namna wanavyofilm pornography, wanafanya jambo lichukue muda mrefu kuliko mtu wa kawaida anavyoweza.
Zile sauti na uzoefu ambao unapitiwa pale unakuwa umekolezwa kwa hisia, wanacheza na akili yako, ubongo wako, sikio lako na kila kitu chako. Kwa hiyo mwili unasisimuliwa kupita kiwango cha kawaida. Sasa ukizoea kuona sana, kama tulivyojifunza kwenye uraibu wa madawa ya kulevya, ni kwamba dopamini yako sasa inakuwa imetolewa kiwango cha juu na ubongo unakuwa sugu kiasi kwamba huwezi ukaridhika na mazoea ya kawaida yanayofikika kwa watu wa kawaida. Kwa hiyo matokeo yake muhanga atahitaji kujiingiza katika maudhui mabaya zaidi ya ngono tena na tena ili angalau kufikia ule uzoefu anaoutaka. Swala ni nini? Kwa wanaume, pornografia inasababisha hadi upungufu wa nguvu za kiume, sexual dysfunction. Kwa nini? Kwa sababu mtu aliyezoelea pornografia huwa anachelewa kusisimka, yaani msisimko wake unaathiriwa mpaka aone vitu vya ajabu ambavyo si vya kawaida kwenye ulimwengu wa kawaida. Kwa hiyo mara nyingi wanapoteza hisia na ubongo wao unashindwa kuamshwa na uzoefu wa ngono wa kawaida katika maisha halisi. Kumbuka, maumbile yako yanarespondi kwa kuamrishwa na ubongo. Kwa hiyo ukiisha ongeza kiwango cha msisimko kwenye ubongo, yale mambo ya kawaida hata kama ukioa ni kijana au kama ni mwanandoa hayawezi kuleta msisimuko kwako. Kulingana na tafiti, kuna utafiti mmoja uliowafuatilia wanandoa kwa kipindi kirefu. Utumiaji wa pornografia ni kiashiria chenye nguvu kwamba huu uhusiano utaingia kwenye mgogoro. Watumiaji huwa hawaridhiki kabisa na mahusiano yao ya kingono na ya kijinsia, na huwa na uwezekano mkubwa wa kuachana. Mtu anaanza kusema labda huyu mke niliye naye au mwenzi niliye naye si sahihi. Anajaribu kutafuta mwingine, lakini huyo naye anayetafuta haridhishi zile tamaa zake, kwa sababu ubongo umeshafanya nini? Ubongo umekwisha haribika, hawezi kuwa kama mtu wa kawaida. Sasa matokeo yake ni nini? Watu wanarandaranda na maisha, wanapoteza furaha. Badala ya kufikiri kwamba unaboresha mazoea ya ngono kupitia pornography, kumbe sasa unajikuta ndio unadidimia chini zaidi na zaidi. Na kumbuka, kila unachokiona kinaingia moyoni, na unapoenda katika tendo hauendi tena peke yako, unaenda tayari ukiwa na picha za watu wengine na unalinganisha. Kwa hiyo huna tofauti tu na mtu aliyezini ambaye akienda katika tendo anakumbuka uzoefu wa watu waliopita aliokutana nao. Pornografia huchochea ukatili wa kingono na imekuwa ni nyenzo kubwa ya kueneza mambo haya. Maumivu, kilio na ukosefu wa huruma, upendo na ukosefu wa huruma au upendo, ubinafsi uliokithiri na hali ya kumgeuza mtu kuwa chombo cha starehe ndiyo maudhui ambayo yanapewa kipaumbele katika pornography. Sasa haya mambo kwa haraka haraka ni kwamba hayana faida yoyote kwa mtu, uwe ndani ya ndoa au uwe nje ya ndoa au ni kijana, hakuna manufaa yoyote katika kuangalia pornography. Badala ya kujifunza unaharibiwa. Sasa uchaguzi wa busara ni upi? Huna haja ya kujifunza kupitia pornography. Kama nilivyowafundisha, kujamiiana ni tendo au mwitikio wa asili kama ilivyo kwa mtoto kunyonya maziwa, iko ndani yetu. Huna haja ya kujifunza hata kama ni kijana. Ukioa na kuwa mwaminifu, hata kama ujui, utajua tu ndani ya ndoa na kufurahia, na usijaribu kujiharibu kwa kutumia pornography. Usiwe tayari kumweka chini Yesu kwa kuinua nafsi yako kwa ubatili. Usiwe tayari kuwa chini kiroho kwa kuwa juu kimwili, ukasahau kwamba apandaye kwa mwili atavuna uharibifu. Heri mshamba aliye na Yesu kuliko mjuzi wa ngono aliye peke yake. Wengi wanajidanganya kwamba pornography maybe sio dhambi kubwa sana. Wanasema hii na uzinzi, hii na unafuu. Lakini sikia nikwambie, Mathayo 5:28 Yesu alishasema amwangaliaye mwanamke kwa kumtamani amefanya nini? Amezini naye. Lakini wengine wanaiona pia kama option kwa sababu unaweza kuifanya kwa siri bila mtu kujua. Lakini Mithali 15:3 anasema jicho la Bwana liko kila mahali likimchunguza mwema na nani? Na muovu. Lakini pornography pia ni uzinzi uliorekodiwa. Kwa hiyo Mathayo 6:22 hadi 23 anasema taa ya mwili ni jicho. Kwa hiyo unapotazama vitu vichafu vinakubadilisha na wewe unafanana na uchafu unaotazama.
Jicho likiwa bovu, mwili wote unakuwa giza. Kwa hiyo kile unachotazama unafanana nacho. Sidhani kama kuna wanandoa wamewahi kutengeneza maudhui ya pornography. Kwa hiyo jibu la moja kwa moja ni kwamba haya ni maudhui yanayotengenezwa na wazinzi. Kwa hiyo unapoangalia na wewe unajifunza kuwa nani? Kuwa mzinzi. Biblia inasema mambo yaliyo mema na yenye wema wowote, yaliyo safi na yaliyo ya kweli, yenye kupendeza, yenye sifa njema, ukiwemo wema wowote, yatafakarini hayo. Wafilipi 4:8. Hakuna wema, hakuna uzuri, hakuna usafi katika pornography. Kwa hiyo unapoyatazama na kuyatafakari unafanana nayo. Jambo lingine ambalo ni changamoto kwa vijana ukiachia pornography, lakini hata kwa baadhi ya wanandoa, ni masturbation ama punyeto. Hii ina hatari gani? Ningeizungumzia sana, lakini nataka ushike tu mambo mawili. Punyeto ama masturbation inasababisha changamoto mbili kubwa. Moja inaitwa death grip syndrome. Huu ni changamoto ya kiafya inapotokea pale punyeto inapoendekezwa. Mishipa midogo ya fahamu katika maumbile ya mwanaume inazoea shinikizo kali. Na unajua wanaume wengi mikono yetu imekomaa kwa sababu ya kazi ngumu, na hakuna kilainishi kinachoweza kubadilisha mkono wako ufanane na via vya uzazi vya mwanamke. Hali hii huathiri ile mishipa ya fahamu na kumfanya mwanamume asiweze kuridhika kabisa na mwanamke. Kwa hiyo inakurudisha kule tu kama pornography. Niliwahi kupata kesi moja, kuna mtu ameoa, lakini nilikuwa kwenye camp moja ya afya, lakini akaniambia, bwana, mimi hata nikikutana na mke wangu siridhiki, sifiki popote, yani inanilazimu tu nifanye hiki kitendo ili niweze angalau kujisikia vizuri. Kwa nini? Ameishaharibu maumbile yake ya kiume na hayawezi kufaa tena kwa mazingira ambayo Mungu aliyaumba. Lakini changamoto nyingine, unaweza ukapata penile mondo disease. Hii ni changamoto ambapo mishipa ya damu inaharibika, kunakuwa na vivimbe vya damu, jambo linalopelekea maumivu wakati unapokuwa unashiriki katika tendo hili. Sasa si tu hasara za kimwili, lakini hata kiroho, mazoea kama punyeto ni dhambi. Warumi 1:26 hadi 27 anasema, hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Najua hata upande wa wanawake wapo wanaofanya mazoea haya kwa kutumia vitu ambavyo si vya asili. Kitu kina kazi nyingine kinabadilishiwa kazi ambayo hakikuumbiwa. Lakini wanaume nao hivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili wakayatenda yasiyopasa. Ukitumia mikono na vitu vingine ambavyo sio vya asili, tayari unakuwa umeingia kwenye hiki kipengele cha hili fungu kwamba Mungu aliwaacha wapate malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Ni machukizo mbele za Mungu. Mwanzo 38 fungu la 9 tunaona pia kisa cha mtu ambaye alipewa kazi ya hifadhi uzao wa ndugu yake, lakini alipolala na mke wa nduguye alimwaga chini mbegu ya uzazi ili asije akampatia nduguye watoto. Matokeo yake ni nini? Mungu alimuua huyu mtu. Mbegu za uzazi zinapomwagika chini nje ya utaratibu kwa matukio kama hayo ya pornography na masturbation, ni mambo yanayomchukiza Mungu. Sisi kama Wakristo tunaolitarajia tumaini lenye baraka, hatuna sababu ya kuendelea na matendo haya. Tunao wajibu wa kugeuza mwelekeo wa maisha yetu ili tuweze kuwa safi. Kama vile mtoto anavyokuwa kupitia mwitikio wa asili wa kunyonya asiyofundishwa na mtu, hata wewe inapokuja masuala ya unyumba na kujamiana, ni kijana huko kwenye ndoa, anza hivyo hivyo ukiwa mshamba, utajikuta tu unaelewa na Mungu atakuongoza na utafurahia. Kiini cha furaha yako hakiko kwenye via vya uzazi au mazoezi mengi na uzoefu ambao uko nje ya mazoea ya kibinadamu, lakini uko katika ubongo uliotulia na unaofanya kazi katika balance. Hakuna mtoto anayonyonyeshwa na kina mama wawili, kama vile Mungu alivyoumba mke mmoja na mume mmoja. Ndoa inabaki kuwa chaguo salama lenye kuleta furaha. Tafiti zinaonesha wanadamu wanaofurahia zaidi tendo la ndoa ni wale ambao wako katika ndoa ya mume mmoja na mke mmoja na wanaishi kwa uaminifu. Hakuna mtoto anayefaidika au kushiba kwa kuangalia mtoto mwingine akinyonyeshwa. Vivyo hivyo kutazama uovu kuna kufanya kuwa muovu na hakuleti faida kwako. Hakuna chochote kinachoongezeka kwako kwa kutazama pornography ama kujihusisha na mazoea mabaya ya masturbation. Wito wangu kwenu leo, Wakati wa maombi Bwana atakapokuwa analeta fursa ya kufungua, jitoe kwa Mungu ili tunapoomba leo Mungu aweze kukufungua kutoka katika vifungo vya uraibu wa mazoea haya yanayoharibu wanadamu na kuwaingiza katika uharibifu. Mungu awe nasi mpaka tutakapoonana kesho tena, kwa jina la Yesu, amina.